Asante sana kocha. Mechi imeishia sare ya 0-0. Sijui ungesemaje kuhusu mechi ya leo, wachezaji wako wamecheza kama ulivyowafundisha?
Game ilikuwa nzuri, tactical ilikuwa nzuri, eh? Technical ilikuwa nzuri, physical ilikuwa wazuri. Na sisi naweza leo tulipata chance nzuri kuwashinda zile, tungeweza kuwafunga hata goal sana sana. Hii ya Chris ilikuwa one against one. Tactical ndio tulikuwa juu sana.
Na juzi ulisema ya kwamba nia yako ni kushinda timu kubwa nje na nyumbani, lakini kwa bahati mbaya umepoteza pointi 2. Unaweza kusema kuna idara ambayo wachezaji wako hawakufanya vyema?
Hapana, game ni hivyo. Unajua game ni matokeo, ni piko utalose, uta win au uta draw. Leo tumepata draw, nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tactically tulikuwa game ilikuwa poa sana. Tulicheza game iko tactically nzuri, block yetu ilikuwa nzuri na tulipata situation nzuri za kuwashinda kwanza wao kuliko goal. Tulipata situation one against one, tungeweza kufunga game ya leo.
Na utasemaje kuhusu refa wa leo?
No, refa mimi siongee sana marefa. Refa ni kazi yake, mimi ni coach. Sasa refa akifanya vizuri, akifanya vibaya, yes, anaharibu kazi ya kocha, lakini ndio hiyo. Hakuna kitu tutachange hapo. Lakini refa leo si mbaya.
Labda mwenzangu Mkala labda na swali la kukuuliza.
Mchezo mzuri coach, lakini matokeo tu ndio yamekataa.
Yeah.
Shida ilikuwa wapi?
Hiyo ni hiyo kosa kumaliza hiyo game. Hapo tungeweza kumaliza game, tungeweza kufunga goli moja au mbili. Ingekuwa game ingeishia hapo. Yeah.
Sasa kipi ambacho labda utakifanyia kazi kuelekea mechi ijayo? Maanake mechi mbili sare tasa.
Yes, ni hivi sasa ni kujaribu kuona offensively tutafanyaje kwa kusudi tufunge magoli, ndio tunakosa na kitambo tulikuwa tukifunga magoli mengi. Yeah.